Rais wa Marekani amesema kwamba ataufungua mlango bahari wa Hormuz kwa njia yoyote ile. Rais huyo wa Marekani amesema kwamba kwa njia yoyote ile hivi karibuni tutaufungua mlango bahari wa Hormuz salama na salmin na bila malipo. Katika chapisho kwenye jukwaa lake la Truth Social ameandika kwamba anatumai China, Ufaransa, Japan, Korea Kusini na Uingereza zitatuma meli kwa ajili ya mapambano zaidi ili kufungua mlango bahari wa Hormuz. Ameongeza kuwa nchi nyingi zitatuma meli za kivita ili kuhakikisha njia muhimu ya usafirishaji itakuwa wazi na salama. Lakini amesema hadi wakati huo Marekani itarusha mabomu na kuendelea kushambulia boti na meli za Iran kutoka majini. Anadai Marekani imeharibu 100% ya uwezo wa kijeshi wa Iran, lakini akasema bado ni rahisi kwao kutumia ndege zisizokuwa na rubani, mabomu na makombora ya masafa mafupi. Hata hivyo, kauli hizi za rais wa Marekani bado zimekuwa zikiwachanganya wa Marekani na hata ulimwengu kwa ujumla. Pale ambapo umeharibu ulinzi wa 100% ni wakati ambapo taifa ambalo unapambana nalo limesalimu amri, lakini bado Iran inaendeleza mapambano, jambo ambalo limekuwa likiwapa maswali mengi wa Marekani wenyewe. Na moja kati ya wachambuzi wakisema kwamba kauli za rais wa Marekani zimekuwa za mkanganyiko na kwamba hili zinaharibu siasa za Donald Trump. Mwakilishi wa Iran huko Geneva, Ali Bahrani, alisema madai ya Trump kuhusu kuondoa uwezo wa Tehran yanaegemea uongo wa kutunga na ni propaganda ambazo kimsingi haziwezi kueleweka kwa wananchi wa kawaida katika taifa hilo. Hata hivyo, wakati huu Marekani imedai itatuma wanajeshi wengi zaidi katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Maafisa wanadai kwamba vikosi hivyo vitatoka kwa kundi linalojulikana kama Amphibious Ready Group na kitengo chake cha Marine Expeditionary Unit, huku afisa mmoja akiongeza kwamba kundi hilo litaongozwa na meli ya kivita ya USS Tripoli yenye makao yake Japan, meli ya mashambulizi ya majini. Kikosi hicho kinachoongozwa na USS Tripoli kwa kawaida huwa na mabaharia na wanajeshi wa majini wapatao 5,000 wanaosambazwa katika meli kadhaa za kivita. Mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran yanayolenga kambi za kijeshi za Israel na Marekani kote Mashariki ya Kati yamevuruga vituo vikuu vya usafiri wa anga wa kimataifa na kusababisha bei ya mafuta kupanda. Alipoulizwa ni lini jeshi la Marekani la wanamaji litaanza kusindikiza meli ya mafuta kupitia mlango bahari wa Hormuz, Trump aliwaambia waandishi wa habari siku ya Ijumaa hivi karibuni. Kupelekwa kwa wanajeshi wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati kumeripotiwa kwa mara ya kwanza na shirika la habari la Wall Street Journal. Pia iliripotiwa kwamba ombi la kuongeza wanajeshi limetolewa na kamandi kuu ya Marekani, sehemu ya jeshi la Marekani linalohusika na Mashariki ya Kati, na kuidhinishwa na waziri wa ulinzi Pete Hegseth. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanaendelea katika ulimwengu.